Kila sababu ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhili zake na neema zake mbalimbali, na hasa kutuwafikisha mwaka huu kuitekeleza nguzo ya nne katika nguzo tano za Uislamu. Waislamu duniani kote tunamaliza utekelezaji wa nguzo hiyo, ni jambo la kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hasara iliyoje kwa wale ambao hawakutekeleza nguzo hii bila ya udhuru wa kisheria, na wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa taufiki ya kutekeleza nguzo hiyo, hanian lahum, tunawapa pongezi kwa kuwa wanatimiza utekelezaji wa nguzo muhimu katika nguzo tano za Uislamu. Tumefunga na tunaendelea kumalizia funga zetu kwa kuchunga hudud, kuchunga mipaka ya funga zetu, walillahi alhamdu. Na sasa tunakaribia kumalizia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Madha baada Ramadhan? Ni lipi ambalo tunatakiwa tulifanye baada ya Ramadhan? Maisha gani ambayo tunatakiwa tuyafanye baada ya Ramadhan au tuishi nayo baada ya Ramadhan? Ndugu zanguni Waislamu, tulikuwa tukiishi ndani ya darsa, ndani ya semina, ndani ya chuo. Tulijifunza ndani yake mambo mbalimbali, upendo, huruma, kusaidiana. Mambo yote ya uchamungu tuliyapata na tulijifunza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Sasa tunamalizia ibada tukufu ya Ramadhan, tunaelekea kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walitukmilu al-idda walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Mwenyezi Mungu anasema mkamilishe hesabu, ili mkamilishe hesabu. Kwa wale ambao walifunga, kuna baadhi ya siku hawakufunga, wakamilishe hesabu. Hesabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lakini pia wamtukuze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walitukabbiru Allaha, ndio zile takbira, watu wamtukuze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun, kwa namna alivyokuongozeni kuifunga hiyo Ramadhan na ili mpate kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakikatan tumefaulu kwa kutekeleza ibada tukufu ya Ramadhan, na tunayaqini Mwenyezi Mungu Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala amesamehe dhambi zetu. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala azikubali ibada zetu za funga na atusamehe madhambi yetu, na hatimaye atuingize katika pepo yake kupitia ule mlango maalum Ar-Rayyan, ambao hawataingia isipokuwa walioshiriki katika ibada hii. Hawataingia peponi kupitia mlango huo ila wale walioshiriki katika ibada hii, Babu Rayyan. Ndugu zanguni, tunapokwenda kushereheka na kufurahia Eidul Fitri kwa kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima tushereheke na tufurahi kwa namna ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaipenda na kuiridhia. Siku ya Eid ni siku tukufu sana, ni sikukuu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiridhia. Inna likulli qaumin eidan wa hadha eiduna, kila watu wana sikukuu zao, lakini hii Eid al-Fitri ni sikukuu yetu sisi Waislamu. Wanadamu wana sikukuu zao wamejiwekea kadha wa kadha, lakini hii ni sikukuu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya moja kwa moja, ambapo wewe kama muumini wa Kiislamu unatakiwa ukumbuke utukufu wa siku hii. Man asa Allah fi yaumi al-Eid fakaannama asahu fi yaumi al-wa'id, mwenye kumuasi Mwenyezi Mungu katika siku ya sikukuu aliyoiridhia Mwenyezi Mungu, basi ni kama vile amemuasi Mwenyezi Mungu katika siku ya Kiyama. Ona uzito huo wa siku hii. Ni siku ambayo tunatakiwa tumtukuze sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuitukuze siku hiyo kwa kupiga takbira katika kila eneo, misikitini, majumbani, masokoni, barabarani. Kabiru, leteni takbira kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala, ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun, kwa namna alivyowaongozeni na ili mpate kushukuru juu ya neema na fadhila zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku kama hiyo ya Eid watu waitumie kusameheana pia. Msamehe nduguyo uliyekosana naye, nenda kamwambie kwa utukufu wa Eid, nimekutembelea leo, tusameheane, yaishe na tuyamalize. Kipatikane kitu kinachoitwa silatul arham, kuunganisha udugu. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, Watu waogope sana juu ya sala la kukata udugu, la kufika mahala la kutuzikana na kukataana katika nasaba. Hili ni jambo la hatari sana. La yadkhulu aljannata qati', Mtume anasema haingii peponi mwenye kukata udugu. Tumia siku ya Eid hiyo ijayo kwa kumtembelea ndugu yako, mlazimishe hata akikataa, mtembelee, mpe mkono hata akikataa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuona na ataona kheri ambayo unayoikusudia. Siku ya Eid tuwatembelee mayatima katika vituo vyao, tuwapeleke baraka mbalimbali ya chakula, nguo na furaha, kila aina ya furaha. Tuwatembelee wajane, tuwatembelee wajane, tuwasaidie wajane, fuqara wal masakin. Kila mtu mwenye kuhitajia ahakikishe kwamba anampa furaha mtu huyo. Ikhwani al-ajilla, tukumbuke kuna kitu kinaitwa zakatul fitri ambacho hutolewa hata siku mbili kabla ya Eid au baada tu ya kuonekana mwezi. Wako baadhi ya wanazuoni wamejuzisha kuitoa hiyo zakatul fitri hata siku mbili kabla ya kuonekana mwezi au siku moja au baada tu ya mwezi kuonekana. Kila mmoja wetu anatakiwa atoe hiyo zakatul fitri ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameifaradhisha hiyo zakatul fitri likulli saimin, kwa kila aliyefunga ni lazima atoe zakatul fitri. Anajitolea yeye na wale wote ambao wanaomzunguka, kwa maana ya kwamba walio chini ya malezi yake, wewe, mkeo, watoto wako, hata mtoto wa kazi, hata mtoto mchanga unamtolea zakatul fitri. Zaka ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alieleza makusudio yake ni mawili tu. Alisema ni tuhratun lisaim. Kwanza, ile zakatul fitri inamtoharisha yule ambaye aliyefunga. Wakati umefunga, inawezekana kuna mambo yalikupitia madogo madogo ya kuathiri funga yako. Ukitoa zakatul fitri inatoharisha yale ambayo yalikupitia wakati umefunga. Wa tu'matun lilmasakin, lakini lengo la pili iwe ni chakula kwa ajili ya maskini. Wewe ukitoa hiyo zakatul fitri kilo 2.5 takriban, kwa ziada tuliyoiweka, ukatoa kilo 2.5 ukampa maskini, ukamtolea mkeo, watoto wako waliokuzunguka, ukagawa, na mwingine akafanya hivyo, inakuwa ni tu'matun lilmasakin. Hakuna mtu ambaye siku ya Eid mu'min wa Kiislamu atakosa chakula. Ikiwa sote tutatoa, maana yake ni kwamba tutaingiza furaha kwa kila nafsi ya mu'min. Isipatikane nyumba ya Muislam siku ya Eid haina chakula. Nyumba zinukie pilau, biriani na ghasia zote, kila nyumba ya Muislam. Wawezeshwe Waislamu kwa kutolewa zakatul fitri. Itolewe zakatul fitri. Na mtu asiyetoa zakatul fitri, Mtume ameeleza saumuhu yakunu muallaqun baina samai wal ard la yurfa'u illa bi zakatil fitri. Funga yake inakuwa inaning'inizwa kati ya mbingu na ardhi, hainyanyuliwi kwenda huko inakokwenda mpaka itolewe zakatul fitri. Kwa kila mmoja ana wajibu wa kutoa hiyo zakatul fitri. Itoe zakatul fitri, ni jambo muhimu sana kwa malengo hayo mawili. Kwanza yatakutaharisha wewe mwenyewe uliifunga, lakini pia ni chakula kwa ajili ya maskini na mafakiri na kadhalika.